Hosea inasema kwamba wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ngazi ya vilabu, kikosi cha timu ya Yanga kinaendelea vyema na mazoezi hapa jijini Dar es Salaam ya kujiandaa na mchezo wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Medeama ya Ghana katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Meneja wa timu ya Yanga Hafidh Saleh amesema kina majeruhi watatu ambao ni Mwinyi Haji, Deus Kaseke na Godfrey Mwashiuya ambao wana asilimia chache za kucheza mchezo huo.
Kweli maandalizi yanaendelea vizuri, timu iko sawasawa, ingawa tuna majeruhi wawili watatu, lakini nao wanaendelea vizuri. Waliobaki wanaendelea vizuri na mazoezi na nadhani tutafanya vizuri kwenye mechi ijayo.
Majeruhi ni kina nani hao?
Majeruhi kuna Haji Mwinyi, kuna Geoffrey Mwashiuya, kuna na Deus Kaseke.
Kwetu sisi hilo swala la kufungwa, Mwenyezi Mungu atujalie tuondoshee, ili kwa sababu tuweze kushinda, na sisi tunawakilisha nchi, hatuwakilishi Yanga. Sasa ina maana kwamba mechi ni muhimu, na naomba tu mashabiki wa Yanga Afrika wajitokeze kwa wingi, na wao ni wachezaji wa 12, ila tu tuweze kupata ushindi katika mchezo huo.
It will be good for us to win. Maybe we can boost our morale for the supporters and also for ourselves. Maybe we have future that way we are going, because right now where we are is not a good place to qualify for semi-finals.
Ni kwa kawaida mapenzi yetu ya Yanga ushindi katika mechi inayokuja, kwa sababu tushapoteza michezo miwili iliyopita. Kwa hiyo nazungumzia tu kwamba mashabiki wetu wasife moyo, kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kupita katika nafasi.
Vipi?